Wana man, wana man, wana man, wana man.
E bana, kutoka katika kiwanda cha burudani, huyo wanamuita Chino Kidd aka One Man Gang. Bana, Chino Kidd kwa hivi sasa ameachia goma lake jipya ambalo humo ndani yupo S2kizzy, na kama unavyojua S2kizzy anapokuwepo katika ngoma basi jambo linakuwa la kutikisa dunia. Sasa hii imekuja baada ya S2kizzy, Chino Wana Band kuachia tizi ya ngoma almost sasa hivi wanategemea kuachia EP yao ya mwezi huu wa 12, pale ambapo Chino Kidd itakuwa ni EP yake ya kwanza katika karia yake ya muziki. Sasa itambulike tu kwamba Chino Kidd mpaka kwa hivi sasa ngoma yake hiyo na S2kizzy inaenda kutikisa dunia. Sasa itaenda kutikisa dunia kwa namna gani? Itaenda kutikisa dunia kuanzia pale Dar es Salaam mpaka Morogoro. Ikitoka Morogoro basi inaingia chaka kwa chaka. Itambulike kwamba Chino Kidd ni mmoja kati ya mtu ambaye anafanya show katika klabu tofauti tofauti, na ndio maana tunaona Chino Kidd akiwa na pesa nyingi kuliko hata baadhi ya wasanii. Anazikusanya zote, anaziweka ndani na mwisho wa siku zinaanza kutumika. Sasa hapo ndipo utakuja kugundua kwamba Chino Kidd ana pesa nyingi, lakini show zake za nje hazipo. Show za katika matamasha makubwa ndo kama hivyo, Wasafi Festival, Nandy Festival, kulingana na ngoma zake. Lakini hii kutoka kiwanda cha burudani, kama tunavyojua kabisa, Chino Kidd ni moja kati ya mtu mwenye vibe kubwa sana, especially katika swala zima la stage. Stage huwa anaichakaza vilivyo. Madansa alionao Chino Kidd ni wale professional kabisa. Kama tunavyojua, S2kizzy ni mmoja kati ya professional producer ambaye tunaye hapa Bongo, na hapo ndipo Chino Kidd naye alipojaribu kwenda kukaa, na hapo mafanikio ndipo yalivyokuja. Sasa basi tuseme tu kwamba Chino Kidd ni mtu mwenye bahati kwa hivi sasa, kulingana na kwamba anafanya kazi na watu wenye professional na wenye professionalism kubwa sana katika maisha yake. Basi tusubirie goma hili tuone utaratibu wake upoje na uandishi wake ukoje, na katika swala zima la beats ipoje, na katika swala zima la vibe lipoje. Basi bana, mimi sasa kwa muda huu ni Harmonize News. Bye bye for now.